Karibu Mwanahimizo la Mfalme. Mwaka huu wa 2024 tuliahidiana kwamba tutafanya mawili matatu kuwafahamu magavana wetu 47 wa taifa letu tukufu la Kenya. Na leo basi tutilie jicho kwenye kaunti ya Nairobi, tumfahamu Gavana Johnson Sakaja. Sakaja aliweza kuzaliwa tarehe 2 mwezi wa pili mwaka wa 1985 katika eneo la Mosoriot. Alikuwa mtoto wa mzee John G. Sakaja na mama Emily Ayoti. Mzee John G. Sakaja alikuwa ndiye mwelekezi ama msimamizi wa mauzo katika kampuni ya Firestone Company, wenyewe wanasema marketing manager. Mamaye pia alikuwa ni mshikilizi wa medali ya dhahabu katika maswala ya kukimbia. Sakaja masomo yake yalikuwa hivi: alijiunga na shule ya msingi ya Aga Khan ambako alisomea darasa la kwanza hadi la nane. Baadaye kwa kunawiri vema akajiunga na shule ya upili ya Lenana. Baada ya hapo akanawiri vema na akapita vizuri, akapata udhamini wa kusoma katika chuo kikuu cha Harvard. Lakini kwa sababu ya kifedha hapa na pale na upungufu wa hela, akajiunga na chuo kikuu cha Nairobi kutokana na kukosa hela ya nauli ya kufika Harvard. Katika chuo kikuu cha Nairobi, hapo ndipo Gavana Sakaja umahiri wake ulianza kutilia dua. Sakaja akawa stadi na mahiri wa kuzungumza kwa watu, wenyewe wanasema public speaker, na pia akawa ni wa kuleta mashindano makubwa sana kwenye fani ya nyimbo, wenyewe wanasema music festival. Katika maswala hayo hayo alifahamika kwa usemi wake ambao aliufanya, ambao ulikuwa unasema "My country Kenya", wenyewe tunasema taifa letu Kenya. Pia Gavana Sakaja kwenye chuo kikuu hicho cha Nairobi aliweza kuwa kiongozi katika idara mbalimbali. Akawa kiongozi katika kuwasimamia viranja wote wa chuo kikuu cha Nairobi. Pia akawa mwenyekiti wa chama cha sheria, yani Law Society. Muda ulipokuwa ukisonga, gavana alikuwa anapata umahiri katika chuo kikuu hichi cha Nairobi. Bila kupita muda, akawa mwenyekiti wa Students Organization SON. Gavana Sakaja akapata umahiri tena zaidi. Baadaye alipata kupata shahada, yani aka graduate, na baada ya kugraduate alipata kazi katika kampuni ya PricewaterhouseCoopers. Sakaja ni mwanaume mtanashati ambaye amejaliwa na watoto watatu. Wawili amezaa na mke wake Beatrice, ambao ni John Sakaja na Tangai Sakaja. Pia inaaminika kwamba alizaa mtoto mmoja ambaye ni mwanadada na mwanamke mmoja ambaye anajulikana kama vile Emily. Huyo mwana anaitwa Angie Mbuthi. Pia kuna tetesi kwamba Sakaja alikuwa na mahusiano na June Ndegwa. Natumai muda ukisonga utakuja kumfahamu John Ndegwa ndiye nani. Sakaja umahiri wake ukawa ndo hivyo. Kwenye sehemu hii ya kwanza tumemfahamu Sakaja yeye ni nani. Kwenye sehemu ya pili tutasamia suala la kumfahamu Sakaja aliingiaje kwenye ulingo wa siasa, na pia inaaminika Sakaja ni mwanabiashara mahiri sana katika taifa letu hili. Basi usiponyeze kidude, maana baadaye juma lijalo utamfahamu gavana huyu kwenye ulingo wake wa siasa na masuala mengi ambayo sikuyataja. Masuala haya ama masimulizi haya yameandaliwa na Papa Steve na yakasimuliwa na kuletwa kwako nami Mfalme wa Anga.